Habari gani mtazamaji wa Baharia TV, jina langu naitwa Ezekia Mtewele kutokea hapa Baharia TV. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Sasa hii leo nitakuonyesha matukio 6 ambayo yametokea wakati wa maandamano ya wananchi wa Kenya pale wakiwa wanapinga huu mswada wa fedha. Sasa moja kati ya matukio yaliyoshika vichwa vya habari wiki hii ni la wananchi wa Kenya kuandamana kupinga mswada wa fedha, kitendo kinachoambatana na vihoja na vitimbwi baina ya polisi na wananchi. Maelfu ya waandamanaji wa kikundi cha Gen Z, wengi wao wakiwa vijana, wakiingia barabarani kupinga mswada huu, ongezeko ukiwa ukipuliza filimbi na kuimba nyimbo zinazoonyesha hasira na dhidi ya serikali. Mambo yaliyoambatana ni tukio hili pamoja na vijana kupanda juu ya taa za barabara na wengine kutoweka na farasi wa polisi. Waandamanaji hao wamedai kutoridhika na sera za kiuchumi za Rais William Ruto katika nchi inayokabiliana na kupanda kwa gharama za maisha. Saa chache baada ya maandamano ya siku ya Jumanne yaliyohudhuria mamia ya watu na vijana akikabiliana na polisi, serikali ilikubali kufanya makubaliano ya kupunguza ongezeko la kodi kadhaa lililokuwekwa kwenye mswada mpya wa fedha. Moja kati ya tukio ambalo nakuletea la kwanza ni tukio hili la huyu mwananchi ambaye amechukua farasi wa polisi na anaondoka naye. Tukio la pili ni tukio hili ambalo la huyu mwananchi ambaye ni mwandamanaji baada ya kuweza kupanda juu ya taa za kuongoza magari kule nchini Kenya. Na tukio lingine ni tukio la ofisa wa polisi kukatika viganja kwenye maandamano mara baada ya bomu la machozi kuweza kumlipukia. Na tukio lingine ni tukio la mtu mmoja ambaye naye ni mwandamanaji akiwa na bomba la maji akionyesha wenzake namna ambavyo anahitaji kuweza kuona watu wakiwa wanaandamana, basi ama bomu la machozi likiwa linaweza kupigwa, basi yeye anaweza kuwamwagia waandamanaji wasiweze kupatwa na madhara ya hilo bomu.
Kila mtu kadogo kadogo. Niko hapa juu yenu.
Tukio la tano ni tukio la polisi ambaye pia na yeye akawa anaona kuna mambo ambayo hayaelewi, akawa anawakimbia waandamanaji kutokea pale nchini Kenya ambao wao walikuwa wanamrushia mabomu ya machozi. Na tukio la sita na la mwisho ni pamoja na mwanadada ambaye akiongea na polisi kuhusiana na vile ambavyo akiwa anatolewa sehemu ya pale bunge la kule Kenya, na hapa utamsikia namna ambavyo amekuwa akizungumza hapa.
We are not going anywhere. We are rejecting the finance bill. Parliament tutafika. Nisukume. I'm here for Kenya. I'm here for my people. I'm here for your rights. Nitoe. Nitoe baba.
Mimi naitwa Ezekia Mtewele kutokea Baharia TV. Usisahau kusubscribe, like, kushare pamoja na kucomment na kuweka notification on ili wa kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo. Asante na nikutakia wakati mwema.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.